Kata Pyoko Palikei baba.
Alikuwa aone dabi yake ya kwanza huyo, lakini hajaiona leo.
Huyu dabi yake ya kwanza na silimpokea mwenyewe airport, silikwambia ngoma inaenda Dubai, Dubai shopping.
Ndio.
Ngoma imeingia Grant kama kawaida, ngoma imekuja kwa ajili ya kuangalia dabi, ni kwa VIP mwanangu. Ngoma na huyu kalipia 30,000 na mimi mwenyewe 30,000.
Tunasemaje sasa?
Jumla 60.
Simba amemkwepa Yanga au Yanga amemkwepa Simba, amemkimbia kwa maana?
Kaka wa jamaa zetu, mimi siku zote nakwambia hao kwenye mpira hawapo. Mlikuwa mnafafa masiala.
Wapo kwenye nini sasa? Maanake tunajua Yanga ni timu ya mpira.
Hao sasa hivi wako kwenye mambo ya siasa, lakini swala la mpira washaachana nalo siku nyingi. Ndio maana wakawa wanajenga jenga vyumba na mambo mengine mengine. Hivyo wafikiria kwa mfano kwamba mechi sisi, mimi nimefika hapa saa 6, taarifa tumepewa kwamba mechi itakuwa saa 1 na wote sisi tunaelewa, kwani sisi mara moja mechi kuahirishwa kwa staili hii. Chama cha soka na sitoshe waziri mwenyewe ameongea kwamba mechi imeahirishwa hadi saa 1, wote ndio maana tukawa tumetulia tunasubiria hiyo saa 1. Isitoshe wenzetu na Azam mechi waliambiwa saa 10, mara kaja kuambia saa 1, mara saa 2. Mbona walicheza na Azam? Hao leo wametukimbia, na kama wametukimbia sisi tupe pointi 3 na magoli 3.
Game imeshaahirishwa, kwa hiyo nyewe mlikuwa mna haki zote za kupewa mechi, manake Yanga wanasema wamepata kanuni na taratibu. Mchezo ulikuwa ni saa 11 ya jioni, kwa maana unatakiwa upewe taarifa masaa 24 kabla.
Hamna, mbona ile na Azam walipewa masaa mangapi? Mbona walicheza mechi na Azam? Dude akafanya vitu vya hatari vile pale, ndio maana hao walijua leo wamekoswa 15. Kwa hiyo leo wametukimbia, tupewe pointi zetu na magoli yetu.
Sasa wao waliona
Kaka hawana kitu, mimi nakwambia ni siku zote mnafafa masiala. Hawa hawana kitu. Kwa mziki wa Simba leo unatuvua kamia hawa leo.
wapasi milioni.
Leo walikuwa wanakula pasi milioni 10 kudada deki. Wana bahati kishenzi wa jamaa, yani leo inauma kishenzi, yani wametukimbia kirahisi rahisi namna hii kweli.
Nikikutazama kuna kitu kama umekikosa ambacho ulikuwa unakitarajia.
Dada, leo mwanangu alikuwa kama kawaida, leo alikuwa anapigwa ile ile biliani ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Leo ndio ilikuwa inawakuta leo. Leo ilikuwa hatari, yani leo ilikuwa balaa balaa.
Staili gani mlikuwa mnatumia leo?
Staili yetu ya leo ile ile Suma Jeketinyu plan B, kila mtu yani ile kwa mwanzo mwisho na walimjua. Walivyojua tu kikosi chetu kilivyopangiliwa leo na mwalimu wetu, wakaona hili leo shughuli. Tumekosa koswa 10 15. Hivyo kwa mfano tungepiga 10 leo, huko mtaani tungewaona. Tungewaona.
Wangeenda wapi?
Waende wapi? Kila mtu angerudi kijijini kwao. Kuna mmoja sikaja na miguu siku kutoka si mkoa gani ule. Wote nao wangerudi huko huko. Kaka Simba hatari siku zote, mimi nakwambia mnafanya masiara. Hawa wamekwisha kaka. Kwale ya mwezi njiwa ndio staili yenyewe ndio hii hapa hii. Njiwa wa tauni kwala wa shamba. Hawa washapotea kaka.
Sasa Goma limeahirishwa pale kwa taarifa tuliopewa, unadhani kwamba itawaathiri zaidi? Manake nyinyi mnashiriki michuano ya kimataifa,
Kaka wenyewe wao wameona mbali. Mwarabu tumemuua hapa. Vita alikuwa anamshangilia tumemuua hapa. Tena goli za kutosha. Wao leo wamefanya kustuka, lakini mimi ninachosema sisi tumegharamia mechi ya leo. Sasa kiingilio chetu tunapewa na nani? Tushatoa hela. Hivyo tuwe 30 mara mbili. Kalisekenyeki naye 30, mimi mwenyewe 30, jumla 60. Wewe sini unafanya masiala. Usafiri wake wewe danaudi bei gani unafikiri? Hapa ilipo leo inabidi akalale hotelini. Wewe masiala. Wewe unafikiri analala nje huyu?
kwa sababu ametoka Dubai, lazima kalale hotelini.
Hana, tunamwona alivyong'ang'ana, wote tumeng'ang'ana kwa mbele. Leo tunakuja kwa ajili ya mazoezi. Hawa hawana kitu siku zote mimi nakwambieni, hawana kitu. Leo wamezilisha. Watu wa wenyewe leo wewe wamejua hawana kitu wale, hawana
Nataka uniambie walichofanya ni kosa.
kosa. Sisi tupewe pointi 3 na magoli 3. Kwani wote sisi tumetangaziwa?
Kosa linatoka wapi?
Mbona sisi kuna mechi moja ya ligi kuu tumeambiwa hapa ngoma inacheza saa 1 usiku. Baada ya masaa mawili tukaja kuambia mechi tunacheza saa 10. Mbona tulikuja uwanjani, mbona hatujalalamika? Hawa kila siku wanalalamika wao. Wao nani bwana? Wao nani?
Sasa mbona Simba hajapewa matokeo kwa maana kama alikuwa yuko sahihi katika mchezo huu?
Ya tupewe pointi 3 na magoli 3. Hakuna suluhu ya aina yoyote hapo. Vinginevyo turudishiwe viingilio vyetu. Turudishiwe viingilio vyetu. Sasa hela zetu tulizotumia leo, gharama tulizotumia mpaka saizi, nani anaturudishia sisi hela zetu?
Dabi itapangwa tena na mtakuja tena kwa mara nyingine.
Hivyo mimi dabi na Yanga tena nakuja, kuna timu hapa? Si bora nisikie na Azam labda na Mtibwa. Hivyo Yanga tena mimi nitakuja kwa staili ya Yanga, kuna timu tena hapa? Waendelee tu kukimbia kimbia na wanariadha wao.
Kuna nini sasa cha kuwaambia?
Kuambia watu gani sasa?
Walikuwa wanasema leo angekuja muda uliopangwa mngekula goli 2 saa 11.
Kaka wale wanaishi maisha kukalili. Huu mziki wa Simba sasa hivi ushampiga bingwa Afrika. Hapa umempiga kwake, tumecheza na bingwa Afrika kule. Wao wenyewe walikuwa wanaomba mpira uishe. Yule kipa anafanya kumkimbilia yule refa. Wewe mbona unaachia wanakuja tu golini. Sasa yeye afanye nini? Hivyo Konde Boy yule aliahidi mwenyewe, mimi nilibahatika kukutana naye kwamba leo lazima angepiga goli 3 na leo alikuwa anaondoka na mpira.
Boy jina lake lote kwanza litaja, alafu useme alichokuambia.
Yule Konde Boy yule anaitwa Luis Mixon Menino Mozambicano, ni kijana kutoka Msumbiji, ni Kireno, lakini kwa mtu wa kawaida kawaida hawezi ukakijua jua. Miquissone Luis alikuwa na Alikuwa anachukua ile rekodi ya Kibadeni kuwapiga katika zile goli 6, sasa alipiga 3. Menino Mozambikano Luis alikuwa anapiga naye 3. Aliniahidi mwenyewe, aliniahidi mwenyewe. Yule Luis aliniahidi mwenyewe, na tulikuwa tuna mpango wa sisi wa kumpa uraia yule.
Kwa hiyo mazoezi ya Manula yale hatujayaona anayofanya yale.
Ile si walijua na walipata taarifa, na mimi kosa nililopoka. Kuambia nilimkuta mimi katika chumba cha Kiza Aishi Manula anarushiwa zile punje zile, eh? Anarushiwa punje za ubuyu katika punje zote zile kadaka zote, na chumba kimezimwa taa. Kwa hiyo alikuwa anajua hili tena balaa. Yule wewe wenyewe si umetishika wewe hivyo unafanya masiala Simba.
Kwa maana yake wewe umewatisha.
Wewe unamuelewa kiumbe gani? Mwenyewe anaipenda Simba, unafanya masiala nini? Kiumbe hata kieleweki lakini kinaishabikia Simba.
Maana sasa hivi umesema mpaka viumbe wanaipenda Simba.
Si viumbe vya ajabu ajabu, viumbe vya ajabu ajabu. Wameangalia kaona hii noma, wale si chula tu gongo wazi hamna kitu, wale washafeli kakaangu. Wale jamaa zetu hao washafeli.
Unawashauri nini sasa?
Mimi si washauri chochote wale vigimbi vyao pointi 3 magoli 3 sisi tupewe, hicho ndo kitu cha muhimu tu. Tusitake kudanganyana, tupewe. Hivyo 30,000 mara mbili wewe unafanya masiala rafiki yangu. Eh?
Kodi hiyo.
Wewe unafanya masiala 30,000 mara mbili. Eh? Tena si wengine tu tunazari tu tuna washua kina Grant ndo kama hivyo, ngoma imetoka, wamemuogopa, ngoma imetoka Dubai shopping hapa.
Shukrani sana mzee.
Pamoja pamoja, Simba
Simba Ulaya.
Ila na hela yetu tutadai,
sio kuku na Simba hajatiwi. Simba hajatiwi, Simba sio kuku, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
na hela yetu tutadai.
Shukrani.
Kudadadeki kwisha habari yao. Manara yule anawatisha sana wajamaa, anawatisha sana.
Anawatisha nini?
Manara moja Yanga milioni 10 unafanya masiala. Manara mmoja Yanga milioni 10 jana akawatisha sana. Na ndio maana leo wamekimbia wale. Wamekimbia.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja. Pamoja.